Hakuna jambo kubwa kama huu ubunifu ambao tumeubuni kwa muda mrefu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ubunifu huu umesababisha kuwapata wataalamu ambao ndio hawa mnaowaona wanatoa elimu, wanatufundisha, wanatupa miongozo katika masuala yote ya uongozi, utawala, mambo ya tehama na elimu mbalimbali, lugha. Haya ni mambo makubwa na ni mambo yenu. Ni mambo yenu kwa sababu jambo la elimu ni jambo la Muislamu. Hufai ujinga. Ujinga ni jambo ambalo kwamba si jambo la Muislamu. Kwa hiyo hii BAKWATA Online Academy ambayo wataalamu wake tunao hapa, tunaye Sheikh Maadhi, tunaye Sheikh Maulidi, tunaye Sheikh Kombo na wenzao wengine wote wakisimamiwa na Sheikh Musa Emedi pamoja na Jumbe Bagwan na wengine walio katika ofisi ya Mufti, na mimi mwenyewe na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na wasimamizi wetu wote wa mikoa, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya na mashekhe wa kata, wenye viti wao na makatibu wao, wao ndio viongozi juu ya hii BAKWATA Online Academy. Endeleeni kusoma, tuendelee kuondoa ujinga. Kiongozi unatakiwa ujue mambo mengi. Inawezekana ni imamu kweli, unaswali, unaswalisha, unahutubu, unawaamrisha watu mema na maovu, lakini njia za kiutawala huna, hujui utawala. Sasa wewe katika ule utawala wako unajikinga kwa kufoka tu. Ukiletewa jambo unafoka foka, kule kufoka ndio unaona ndio utawala wenyewe. Utawala huu una utaratibu zake maalumu, ndio haya mafunzo ya BAKWATA Online Academy. Na kwa sababu mimi ndio kiongozi wenu, kinachotakiwa ni kumuunga mkono kiongozi pale anapokuwa amelielekeza jambo. Mimi nimeelekeza watu masuala ya maendeleo, uchumi, biashara, nini, elimu. Tuanze na elimu. Tumeanzisha hili jambo, nyinyi endeleeni kuliunga mkono. Endeleeni kuliunga mkono. Tuendelee na kuwahimiza ndugu zetu na jamaa zetu. Asema idha kana rabbul baiti bidufi dhariban fashimatu ahli albaiti kullihim arraqs. Asema atakapokuwa mwenye nyumba anapiga dufu, basi wale watu wa nyumba ile wote wanatakiwa wacheze lile dufu. Umeeleweka eh? Ikiwa mwenye nyumba kashika dufu anapiga piga dufu lile, basi natakiwa wenye nyumba wale wote wenye kukaa katika nyumba ya yule mwenye nyumba wote wamsapoti wapige dufu na wacheze lile dufu. Haya ni maneno ya Al-Mutanabbi, Abu Tayyib Al-Mutanabbi. Anasema itakapokuwa mwenye nyumba anapiga dufu, basi tabia ya watu wote wale wenye kukaa katika ile nyumba ni kucheza dufu lile. Sasa mimi kiongozi wenu nimeanzisha mambo haya yanayoashiria maendeleo, yanayoashiria kushikamana na elimu. Nyinyi kazi yenu ni kucheza tu sasa, ni kufuata, kuunga mkono juu ya masuala yetu haya. Amesema alhikmatu dhalatul mu'mini haithuma wajadaha akhadhaha, wa fi riwayatin ukhra wala yaktarif min ayi wi'ain kharajat. Yani ilmu ni jambo lililompotea Muislamu. Tafsiri ya ufupi, elimu ni jambo ambalo ni kitu alichokipoteza Muislamu, ni kitu chake ambacho Muislamu kakipoteza. Sasa ukipoteza kitu chako unaambiwa usikitafute. Ukipoteza kitu chako unatakiwa ukitafute. Ndio maana Mtume akasema lalatul mu'min. Lala ni kitu ambacho umekipoteza. Ukwenda barabarani umeangusha saa yako, umeangusha simu yako, ndio utasema mimi ile si hainihusu wala hakuna haja ya kuitafuta. Utalazimika kuhangaika na kusumbuka na kutafuta na kwenda polisi na kutoa taarifa na nini, kisha umepotelewa na kitu chako, nacho ni simu, ni saa, wa halum majarra.
Sasa sikwambii kitu ambacho ndio Mungu amekupa kwamba hiki ndio kitu chako na hii ndio tabia yako, huu ndio mwenendo wako, haya ndio maisha yako. Elimu ni kitu chako umekipoteza. Mtume anasema popote utakapokikuta kiokote kitu kile. Katika mapokezi ya hadithi hii, mapokezi mengine anasema wala asijali yule mwenye kuokota kile kitu kinatokana, wala asijali ile elimu inatokana na mtu gani, wala yaktarif, yani asijali min ayi wi'ain kharajat, kwamba hiyo elimu inatokana na chombo gani, yani inatokana na mtu gani huyo anayekusomesha. Usijali wewe, unachotakiwa ni kuichukua ile elimu, sababu elimu ni mali yako wewe, isipokuwa hivyo ni kitu umekipoteza tu. Kwa kuwa umekipoteza, basi huyo ambaye anacho wewe unakwenda kumnyang'anya. Ndio maana yake. Kwa hiyo Waislamu, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno makubwa kabisa, tuyazingatie na tutoa katika ile fikra na mawazo ya mwimbo unaoimbwa, kisha sisi tukauitikia, tukaona kumbe Waislamu kweli hatukusoma bwana. Sisi ndio watu wa elimu toka zamani. Elimu kwani imeanza na nani? Elimu si tumeanza sisi bwana. Elimu tumeanza, Qur'ani nzima inatuzungumzia elimu. Nabiullahi Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu anatuambia wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Elimu hiyo kuonesha elimu ndio maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi akaishi akiwa hana elimu. Na huku Mtume anaambiwa asome kila elimu, na watu wake, umati wake usome kila elimu yenye manufaa. Elimu isiyotakiwa ni ile ambayo haina manufaa, lakini elimu yenye manufaa atakiwa Muislamu asome baada ya kumjua Mungu na kusoma elimu ya dini, kajua sheria ya Mungu, kajua kumwabudu Mungu, kajua kusimama kwa ajili ya kumcha Mungu, akajua kuamrisha mema, akajua kukataza maovu, kisha asome na elimu nyingine kwa ajili ya maisha, kwa sababu ibada hazifanywi akhera. Hakuna ibada ya akhera. Sijui kama kuna shekhe anaweza akasema kule akhera kuna ibada. Akhera ni darul jaza wa darul thawab. Kule ni kwenda kulipwa tu ulichokifanya hapa katika dunia. Sasa ili uabudu uwe na ibada nzuri, umche Mungu vizuri, lazima kuna mambo ambayo Mungu ameiumba dunia kisha akaipa tabia. Tabia yake lazima upate uchumi, uweze kula, uweze kunywa, uweze kulea watoto, uweze kusimamia mambo ya mkeo na wanao na familia. Hayo hayafanywi mahali popote, yanafanywa ala wajhi la ardh, yanafanyika hapa hapa, na yote hayo yanahitaji elimu. Kwa hiyo lazima upite katika mapito ya tabia ya dunia ilivyo, kwamba ili dunia uweze kuishi basi ni lazima uwe na elimu. Hadithi nyingine Mtume anasema anayetaka dunia, anayetaka akhera anajilazimishe kusoma ilmu, na anayetaka dunia pia na ajilazimishe kusoma. Akifanya hivyo atapata vitu vyote viwili, atapata akhera na atapata na dunia. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa kusoma, na nimetanguliza maelezo haya ili kuwakumbusha kwamba hakuna swala la ujinga na Muislamu. Swala lililoko ni swala la elimu na Muislamu. Ndio maana nimethubutu kusema kwamba Muislamu ni elimu na elimu ni Muislamu. Popote mtu ulipo lazima usome elimu, na alilmu min almahdi ila lahad, elimu tangu utoto mpaka kufa. Huna kipindi wewe utakiwi kusoma. Uzee sio sababu ya kutokusoma. Uzee kwetu sisi katika Uislamu hakuna taratibu za umri katika kusoma. Muda wa kuwa akili ipo, fahamu zipo, unatakiwa usome tu. Na unatakiwa usome. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho huyu kutokana na huu uzee ajipunzikie hana haja kusoma. Kwa hiyo maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wamekutwa wengine wazee bwana. Waliokutwa wengi wao walikuwa wazee, sasa ndio ilikuwa hawana haja ya kusoma. Si ndio wengine wengi ambao wapokea hadithi hiyo mfanyaje? Kwa hiyo elimu ni jambo la Muislamu. Kasida na mwimbo wa kwamba Waislamu ni wajinga wa kusoma, mwimbo huu tunatakiwa tuukomeshe, tuzinduke kwamba ala, kumbe asili yetu sisi Waislamu ni elimu. Kumbe halifanyiki jambo lolote sema na elimu. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya miaka ya 23, miaka 10 akiwa Makka na miaka 13 akiwa Madina, yalikuwa ni maisha ya ilmu, maisha ya wahai.